Golikipa wa KMC Jonathan Nahimana, pole kwa matokeo, lakini pia mmekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya, lakini kwa yote na yote umekuwa na kiwango kizuri hii leo, ingawa Simba wamefanikiwa kufunga magoli mawili. Unalizungumzaje hilo?
Namshukuru Mungu kwanza kumaliza mechi salama. Mechi imekuwa kama 50-50, wenzetu wamepata nafasi zao wakaweza kuzitumia vizuri, ila sisi wametuharibia plani yetu. Tumekuwa na plani ila kutumia experience yao wametuharibia mipango yetu tumekuwa tumepanga katika game.
Umefanya save nne nzuri kabisa, kipindi cha kwanza mbili, kipindi cha pili mbili, lakini dakika za mwisho kabisa umefanya save na wewe ni mbovu wa bega, lakini leo hii umekuwa katika kiwango kikubwa sana. Unazungumzaje hilo?
Ya mechi ni maandalizi. Mimi nimekuwa siku nyingi sichezi game. Sasa ilikuwa nikipata nafasi kama hii nioneshe uwezo wangu na kuonesha performance hii mechi kama ya Simba, na imani mechi zinazofuata mambo yatakuwa mazuri, naweza kupata hata clean sheet.
Unawazungumziaje wapinzani wako Simba Sports Club kwa kile ambacho wamekifanya hii leo?
Nawapongeza sana, wameweza kuonesha uwezo wao na kuonesha kiwango chao. Yaani kila mtu amejituma kadiri na uwezo wao, wametuheshimu, hawakutudharau, ili wameforce matokeo na tunakubaliana nayo.
Unamaanisha kuwa umeonekana utofauti wa timu kubwa na ndogo?
Ya palikuwa utofauti kwa sababu ukitizama hata mashambulizi gisi wanavyoshambulia na sisi tunavyoshambulia, palikuwa utofauti mkubwa sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama japo kwa some players wa kwangu mmoja amepata injury. It's no bad. Tunachoangalia sisi nini ambacho kitakuwa mbele yetu. Tumefanya makosa one time ya second half na tumefanya makosa ya dakika ya mwisho kipindi cha pili kupelekea mpaka wenzetu kupata hizo goli. Unapokwenda na plan, watu wakishindwa kutembea kwa plan, nao kuna kitu ambacho kinaweza ikatokea, lakini naona jinsi ambavyo tumeplay first half na second half kidogo communication ilipungua na kujiamini kwa wachezaji kulipungua kidogo, kapelekea tukaweza kupoteza kwa hizo goli mbili, lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, game imeisha. Unapofanya kosa mtu anaweza kalitumia kosa, na wao wanapofanya kosa kama utashindwa kulitumia basi matokeo yanaweza kuwa hivyo. Kiujumla kwenye position ambayo tupo sio nzuri, position ambayo tupo sio nzuri. Nao tangu nimekuwa kwenye team kukabidhiwa kwa muda ambao head coach alikuwa hayupo, kuna vitu ambavyo naenda na collect kidogo kidogo ambavyo haviwezi kuja kwa moja kwa moja direct, lakini cha msingi ni mimi kukaa na wachezaji wangu na kujiuliza na kujua nini ambacho tunapaswa kufanya ili kutoka kwenye situation hiyo. No, mimi niseme kipindi cha pili hatukufunguka, bado tulikwenda na plani, lakini kuna mistake ambazo zinafanyika. Hata unaweza ukadefend well, ili udefend well lazima ubaki na mpira. Tumeshindwa kubaki na mpira, wenzetu wametupokonya wakatumia nafasi hiyo, lakini ilikuwa sio lengo au kusudio la maana kwamba labda tulitaka tufunguke. No. As a plan tunatembea na plani yetu, ilifeli kwa maana tulifanya kosa, watu wakalitumia lile kosa. Kila timu inakuwa na plan. Nao tuliplani hivyo kucheza, kwa maana gani tunamweka Maganga pale. Nafikiri baada ya Maganga kutoka umeona jinsi gani tuna struggle. Kwa hiyo ni plani ambayo tuliandaa, aina gani ya mpira Simba wanacheza, sehemu gani ambayo ni hatari kwao ili tuweze kuizuia. Kwa uchache wa wachezaji ulionao, ina maana unamwandaa mchezaji ambaye yuko tayari hasa kwenye kudefend. Jinsi gani unaweza ukablock ile mipira na kuichukua na pale pale kuweza kucheza.
Bwana hey. Oya, kama kawa kama kawa kama dawa. Mimi nasemaje? Hizi salamu hizi ndogo sana. Kwanza tunamchapa Ndanda, alafu Yanga anafuatanga mtoto mdogo. Sisi hatuchezi malede. Sisi hatuchezi malede. Umeona? Hatutegemei kurusha sisi. Sisi tunapiga boli uwanjani. Kamata boli, weka uwanjani, piga goli kama kawaida yetu. Simba, Simba, Simba. Simba, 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 Simba. Oya, kama kawaida, hii ndio Simba. Simba chama kubwa, hamna timu nyingine. Nani anaweza kama Simba? Hamna timu nyingine kama Simba. Alikuwa Zahera hapa, yule alikuwa anaimba taarabu. Kaona taarabu zile zetu wamemfukuza kaondoka. Nani anaweza? Hamna mtu kama huyo bwana. Simba ndio chama kubwa wewe. Mimi ndio Keba Master. Wewe Simba
Chakula kama.
Mambo vipi? Safi, habari?
Kama kawa.
Salama.
Leo mmeweza kuwafunga KMC goli 2-0, lakini pia KMC wao waliweza kukipiga dhidi ya watani wenu wa jadi wakatoka sare katika uwanja huu. Kipi ambacho unachotaka kukuambia kwa watani wenu wa jadi? Manake hivi karibuni tu hapa tumeshamaliza, tuseme tumeshamaliza mwaka.
Hii ya KMC leo onyo, sisi tunawahitaji watani wa jadi aje, anakufa nne, mtani anakufa nne, anakufa nne, anakufa nne, hatoki, yani anakufa nne kweupe mchana kweupe bila mashaka. Tunamchinjia mgongoni, tukimchinjia usoni tutamwonea huruma. Anakufa nne mapema kweupe, hataki atuone kwa sababu ndugu yetu.
KMC ameonekana kwamba hakucheza katika ubora wake kama alivyocheza kwa watani. Unadhani kwamba hiyo inaweza kawa
Huu ndio uwezo wake KMC ndio uwezo wake. Timu ikishabanwa haiwezi kucheza. Walikutana kwa sababu wabovu, ndio maana walionekana kwamba wanajua. Leo wamekutana na wanaojua, ndio maana wameonekana kama hawawezi yani.
Safi kabisa. Sana tarehe 4 una kitu gani cha kutaka kuambia watazamaji?
Tarehe
Tarehe 4 mimi naomba wajae, wajaze sana.
Kawaida
Waje watuje tujaze uwanja.
Kuja uwanjani
Tujaze uwanja. Wa kuimwaga Simba. Hamna mwenye uwezo Simba, kikubwa Mungu. Tuombeane dua. Mashabiki tuwe kitu hichi kimoja. Mashabiki tuwe nini? Kimoja. Kikubwa nini? Moja.
Tarehe 4 tunafanyaje? Tunamchinja.
Chinja, tunaenda kuoa. Hiyo inaitwa ni ndoa. Nyie mnashindwa kusema si mwali. Mwali, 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 mwali.
Nikiungana na nahodha wa Simba Mohamed Hussein, hongera kwa matokeo. Mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara mnapata matokeo mazuri, unazungumzaje hilo kwa ujumla?
Kiukweli kwanza tunashukuru Mungu, tumepata matokeo mazuri leo sababu ukiangalia mechi zetu na KMC mara nyingi zinakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tuliingia kwanza kuwaheshimu, tukijua kwamba mechi itakuwa ngumu, ndio maana tumepata matokeo haya.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza KMC walionekana wazuri sana katikati ya uwanja na mkufanikiwa kabisa kufanya chochote, na penetration za mipira katikati ile ilikuwa ni ngumu sana. Kipindi cha pili mmebadilika, nini hasa ambacho kimefanyika mpaka kikatokea hichi ambacho kimetokea?
Mwalimu aliliona hilo na alipoingia akasema upande wa midfield kidogo ulikuwa na delay, lakini tunashukuru kwamba tulifuata maelekezo ya mwalimu ya kipindi cha pili, ndio maana ukaona kwamba kipindi cha pili tumeingia, wakafuata maelekezo na tumeenda kuikamata game katikati na kuweza kupitisha mipira ambayo tumepata magoli.
Afternoon all. I think we can fast forget the first half. It was not good from our side. So at halftime we adjusted some things, which spaces to use. Tempo on the ball had to be much higher, and some players in some positions had to ask much more the ball than what they did in the first half. I think the image we showed in the second half was much better. I think we can also see that some guys bring us that little extra in the team. But in the end, I'm happy with the efforts. I think KMC, they don't have too much points, but maybe they deserve better than where they are now. And in the end, you can conclude that there's only one man of the match. I think it's the goalkeeper from them. He saved 4 or 5 good, good balls. And in the end, 2-0 is good, but it also could be 3 or 4. And we forget the first half because it was not good from our side. Yes, we had 3 games in 6-7 days. We have another in 2 days. So I told we would change. Not everyone had an appearance until now, but probably on Wednesday there will be another few who will get their chance. Because in the end I have to make an image of everyone. Training is one, game is totally different. So give me a few games more to find out what and how. But in my head, there's a kind of direction what I have. And I know the window is open until half of January, and we'll see what happens after the 1st of January.
Okay, second comment so far.
No, that's what my mind is telling me, that the squad is quite unbalanced. So we make the evaluation after Wednesday or after Tuesday game, and then we will see what we need and what we don't need anymore. So yeah, we have to balance it a bit, that's true.
Okay, last question. Enough to see your team so far now?
But that's a question we have to ask ourselves internally, not in the public. So it's a good question, But it's a question that we have to answer inside the club, not to the outside, because we have a squad. Everyone is a human. If I'm going to tell things in public, it's not good. So we have to respect everyone, and we will give the message to everyone on the right time.
Coach, your last press conference.
Okay, the lineup was different. I don't know why the first half was not at a good level. Was it because of two big wins and we were a little bit settled in the mind? Or was it another reason? But in the end, I think everyone saw that some guys who came in can have the extra touch for us. And they made the difference today. But that's the question of today. In the end, we have, I think when I count well, we will play 40 games until the end of May. So that's every 3 days. We will need everyone.
Maswali mawili. Yes.
I will use the president's words at the AGM. Simba is excellence. And excellence is every training and every game. We cannot afford us to have a bad image on the pitch. The first half tells me that I have to find out why. Is it because after the 4 and the 6-0 we were, oh, cool, let's play it easy? Or were there other reasons, fatigue or other things? So I have to find out first what was the reason, and then we will adapt us to that. But he didn't score the last game and the game before. But that's the past. I think in 3 games, he scored in 2 games. So that's 2 out of 3, that's 66%. And he has an assist. So I think his statistics are not bad.
Bwana
Hey. Oya, kama dawa. Mimi nasemaje? Hizi salamu hizi ndogo sana. Kwanza tunamchapa Ndanda, alafu Yanga anafuata Yanga mtoto mdogo. Sisi hatuchezi malede. Sisi hatuchezi malede. Umeona? Hatutegemei kurusha sisi. Sisi tunapiga boli uwanjani. Kamata boli, weka uwanjani, piga goli kama kawaida yetu. Simba, Simba, Simba. Simba, Simba. Simba, Simba, Simba. Yaman. Oya, kama kawaida hii ndio Simba. Simba chama kubwa. Hamna timu nyingine. Nani anaweza kama Simba? Hamna timu nyingine kama Simba. Alikuwa Zahera hapa, yule alikuwa anaimba hivyo taarabu. Kaona taarabu zile zetu amemfukuza kaondoka. Nani anaweza? Hamna mtu kama huyo bwana. Simba ndio chama kubwa wewe. Mimi ndio Keba Master. Wewe waue.
Mambo vipi? Safi, habari?
Kama leo mmeweza kuwafunga KMC goli 2-0, lakini pia KMC wao waliweza kukipiga dhidi ya watani wenu wa jadi wakatoka sare katika uwanja huu.
Salama.
Kipi ambacho nachotaka kutuambia kwa watani wenu wa jadi? Manake hivi karibuni tu hapa tumeshamaliza, tuseme tumeshamaliza mwaka.
Hii ya KMC leo onyo, sisi tunawahitaji watani wa jadi aje, anakufa nne, mtani anakufa nne, anakufa nne, anakufa nne, hatoki, yani anakufa nne kweupe mchana kweupe bila mashaka. Tunamchinjia mgongoni, tukimchinjia usoni tutamwonea huruma. Anakufa nne mapema kweupe, hataki atuone kwa sababu ndugu yetu.
KMC ameonekana kwamba hakucheza katika ubora wake kama aliocheza kwa watani. Unadhani kwamba hiyo inaweza kawa
Huu ndio uwezo wake KMC ndio uwezo wake. Timu ikishabanwa haiwezi kucheza. Walikutana kwa sababu wabovu, ndio maana walionekana kwamba wanajua. Leo wamekutana na wanaojua, ndio maana wameonekana kama hawawezi yani.
Safi kabisa. Sana tarehe 4 una kitu gani cha kutaka kuambia watazamaji?
Tarehe 4 mashabiki wa Simba waje
Tarehe 4 mimi naomba wajae, wajaze sana.
kama kawaida,
Waje watuje tujaze uwanja, tujaze uwanja wa kuimwaga Simba.
kuja uwanjani
Hamna mwenye uwezo Simba, kikubwa Mungu. Tuombeane dua, mashabiki tu kitu hichi mashabiki tu nini?
kimoja, kimoja,
Kikubwa nini?
moja,
Tarehe 4 tunafanyaje?
tunamchinja, tunakuoa.
Chinja, tunaenda kuoa. Hiyo inaitwa ni ndoa. Nyie mnashindwa kusema si mwali. Mwali, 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 mwali.
Nani?